Leo ni tarehe 19 Novemba, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Hilda wa Whitby Mtawa. Mtakatifu huyo Mwingereza alibatizwa alipokuwa na umri wa miaka 13 na aliishi maisha ya Kikristo na ya kifadhila muda wote kabla ya kuingia utawa. Alipofikia umri wa miaka 33, aliamua kumtumikia Mungu utawani. Baada ya kukaa katika monasteri ndogo kwa muda usio mrefu sana, aliwekwa kuwa mama abati wa monasteri kubwa kidogo, ambapo aliwaongoza wamonaki kuishi kwa nidhamu ya kiroho na kuwa motomoto katika utumishi wao wa Mungu. Kadiri ya desturi ya nyakati hizo, monasteri hiyo ilikuwa monasteri mbili tofauti, moja ya wamonaki na moja ya masista. Japo monasteri hizo mbili zilitengana kabisa, hata hivyo kanisa walimokuwa wakiimba sala rasmi ya liturujia kanisa lilikuwa ni moja tu, na mama abati alizisimamia monasteri zote mbili, ila katika mambo yaliyohusu sakramenti. Mwaka 657 alianzisha upya monasteri kule Whitby, Uingereza, chini ya uongozi wake, ikajulikana sana kwa ajili ya elimu na maktaba ilijengwa huko. Pia mwenyewe aliwafundisha monaki na masista sarufi na fasihi ya lugha ya Kilatini, na wote walisukumwa naye kusoma sana Biblia. Walikuwapo watu wengi waliomwendea kuomba ushauri, sio tu wa monaki na masista, lakini pia wafalme, watawala na watu wa kawaida. Mtakatifu Hilda alipendwa sana na wote walioongozwa naye, hasa wakazi wa monasteri hizo mbili. Miaka 7 kabla ya kifo chake alipatwa na ugonjwa ambao polepole uliongezeka na kumzofisha. Utendaji wake wa kazi ulipungua, lakini kamwe haukuisha kabisa mpaka siku ya kufa kwake. Katika muda wote huu, licha ya hali mbaya ya afya yake, hakuacha kumshukuru Mungu muumba wake na kuwapa moyo masista na wamonaki wake wadumu kumtumikia Mungu kwa uaminifu hata wakiwa dhaifu au wagonjwa. Alifariki dunia mnamo tarehe 17 Novemba mwaka 680. Jambo la ajabu ni kwamba jina lake lilionekana katika kalenda ya liturujia aliyotumiwa Mtakatifu Willibrord mwaka 710 hivi, yaani miaka 30 hivi baada ya kufa kwake. Kwa hiyo ni wazi kuwa utakatifu wake ulitambuliwa kule Uingereza, akaanza kuheshimiwa kama mtakatifu. Kwa Mtakatifu Hilda twaona jinsi zamani zile mwanamke mwenye vipaji alivyoweza kufikia hadhi ya uwezo na mamlaka katika kanisa. Mtazamaji wa Juve Media, hayo ndiyo maisha ya mtakatifu wa leo Novemba 19, naye ni Mtakatifu Hilda wa Whitby Mtawa. Tarehe 19 Novemba leo hii pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Faustus Shemasi na mfiadini kutoka Misri. Ewe Mtakatifu Hilda wa Whitby Mtawa na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.